Kwa mama namna ambavyo anawasaidia watu wenye uhitaji.
Zikipatikana upande wa kulia, lakini mbele na hasa kwenye upande wangu wa kushoto.
Kwanza ni jambo ambalo linafurahisha sana kiukweli. Mama amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu, na kiukweli tunamwombea sana sana, kwa sababu hili jambo ni kubwa sana.
Meza zote zitatuhudumia vizuri na vijana wetu wa itifaki watatusaidia kukukaribisha kwenda kwenye chakula.
Na pia sifa ziende kwa Steve Nyerere kwa kitu kikubwa hichi ambacho amekifanya.
Lakini basi dua tangulizi zilizofanywa na mashehe wetu
Kiukweli ni watu wachache sana ambao wana moyo kama huu wa kujitolea, na kama ninavyosema siku zote, maisha yetu ya kuishi hapa duniani ni upendo.
zitachagizwa baadaye tena kwa kufanya dua maalum ya ufunguzi wa matukio yetu ambayo itafanywa na viongozi wetu wa dini kwa uwakilishi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na madhehebu ya dini ya Kikristo.
Kwa hiyo hichi ni upendo na sio kitu kingine. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa na ni kitu ambacho kinanifariji sana na kinanifurahisha sana moyo wangu, na tujifunze kupitia hili.
Okay. Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao nje ya hii huwa unasaidia watu mara kwa mara wenye uhitaji.
Baada ya chakula, tutaendelea na ratiba yetu
Yeah, sure.
ambayo nilisema mwanzo itakuwa na ratiba fupi
Okay. Kupitia wewe ni kiongozi wa dini sasa hivi.
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Kuna siri yoyote ya mafanikio mtu anapokuwa anasaidia watu wenye uhitaji?
Wakati tunapata chakula, namkaribisha msanii wa Bongo Flava ndugu yetu Linex.
Yaani hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama kutoa. Yaani kuna siri kubwa sana kwenye kupata ukiwa unatoa.
Yeye ataendelea na burudani,
Kwa hiyo the more you give, the more you get.
Okay. Na hii tabia ya kutoa hata mwanao Krish wewe unamfundisha.
atatoa burudani yake, atatoa salamu zake kwa watu wa makundi maalum, na baadaye wasanii wengine mbalimbali ambao wapo kisha watatangaza kwa ajili ya kutoa
And tena yeye ndo sana nadhani kuliko mimi. Yeah. Yeye ni sana zaidi na anajua.
Krish, mama anasema anakufundisha namna kusaidia sana watu.
Hawa wataunganika na makundi ya mwanzo ikiwemo Ibrahim Akademia,
Pengine kuna watu wanatamani kusikia ni namna gani ambavyo mama huwa anakufundisha namna ya kusaidia watu.
msanii Linex na msanii mmoja mwingine
Sijakuelewa.
Timo moja mama hapa anasema mara kwa mara huwa anakufundisha namna ya kusaidia jamii, kusaidia watu wenye uhitaji.
kubwa sana kama Kakalina.
Ni kweli mama huwa anakufundisha na huwa unafanya hivyo?
Baada ya matangazo hayo, ratiba rasmi ya zoezi la chakula itaanza, na anayehusika na ratiba ya kukaribisha viongozi wetu kwenye meza kuu, tafadhali namkaribisha aweze kupanda na kuendelea na utaratibu wa kuwakaribisha viongozi wetu kuelekea kwenye meza ya chakula.
Ah, mama ananifundishaga tu kuwa mama ananifundishaga kuwa mkarimu katika kila mtu. So mimi hapa kama mimi kutoka hata mama kunifundisha, napenda kila mtu awe sawa na mimi. So nikiona mtu ambaye amepungukiwa kutoka mimi nilivyokuwa, napenda kumsaidia kutoka tu mama kunifundisha.
Anayehusika na meza kuu, anayehusika na meza ya makundi maalum, tafadhali tunaomba aende eneo hilo, yeye na timu yake kusaidia wale wenzetu wainuke kusimama na kujihudumia.
Mimi mwenyewe nipo hivyo, na mama anasemaga uwafanye kila mtu kama wewe, na mimi hapa nisijione mkubwa kwa wengine.
Vile vile mtakaribishwa kwa wakati sahihi ili kila mtu aweze kupata chakula.
Mimi ni sawa, na napendaga kama mtu yupo chini kwangu niwafanye wawe sawa na mimi.
Lakini vile vile Bembe, naona unahusika zaidi ya eneo hili,
Mama amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mungu. This time tunamuona toka zamani.
utapofika basi na watu wa chakula, ili wote
Wewe pia ni miongoni mwa kijana ambaye maisha yako yote unapenda kumweka Mungu mbele.
kujihudumia hapo kwenye meza. Baada ya matangazo haya, nitawarejea kwa matangazo endelevu.
Nimejifunza kuweka Mungu mbele kwa sababu ya mama.
Ninawatakia mlo mwema.
Nimezaliwa nilikuwa naenda kanisani kila siku, so kutoka kulelewa hivyo, so mpaka leo Mungu ndo mtu wa kwanza katika maisha yangu.
Studio namba 1, tutarudi tena kazini kwa sasa mpaka pale Linex atakapopanda rasmi baada ya dakika 2.
Thank you. Thank you. Baadaye.
Tafadhali tunakusubiri jukwaa la burudani. Karibu.
Nilizaliwa na mama mwenye shida, shida mpaka nguoni, lakini we lakini ulichoza kula nini? Kaishi vipi? Asili vipi siku milele. Pesa twende pale. Singaruhusu mutima wanje inyuma. Tunaruhusiwa kuja kucheza pamoja, sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, wote ni watoto wa mama Samia. DJ hala hala hala, DJ hala hala hala, DJ hala hala. Tunaruhusiwa wote kuja kucheza hapa, kufurahi pamoja, kwa sababu sisi wote ni ndugu, wote ni watoto wa mama Sa, mama Sa, mama Sa. Hey, wote watoto wa mama mmoja. Kwa hiyo nikiwa naimba hapa, usiogope kuja kucheza na mimi mziki au vipi bwana, wote watoto wa mama mmoja, watoto wa mama Pesa. Sinaruhusu mutima wanje inyuma, wateye kundu wateye nikakuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya niamini siwezi kula kulala mpaka nikuone, nikufunue, nikusome ndo nipate usingizi. Wewe siku mimi siku moja takuja kujua kisa kujua kanifanya nishike machozi kiwote
Kaveshwa pete. Shilole kaveshwa pete. Hatutaki kuuliza mwanaume wangapi, lakini tunajua kaveshwa. Ewa. Maana kuna kuveshwa pete au pete ya ngapi? Sasa yeye hajaliji hilo, yeye mradi kaveshwa nini? Pete. Nani kama shemeji yetu? Na akishindikana na huyo na mwingine atakayekuja atavesha nini? Pete. Basi hata kazi unayo sana. Lakini mshukuru Mwambeleko naye ndugu yangu sana, nakushukuru. Nimejiuliza leo Mwambeleko, hizi sala unasaliji saa ngapi? Kwa sababu tunakujua, orodha yako tunayo. Lakini sasa kimuona binadamu anaanza kutubu, ujue anatubu kweli kutokana na matukio yake. Nashukuru kwa misa yako nzuri. Tuna imani umetubu. Tunaye Chiki Mchoma, mwenyekiti wa waigizaji. Ndugu zangu, kundi hili ni kundi muhimu sana. Ni kundi ambalo mwaka wa tatu taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inafanya shughuli hizi. Ni kundi ambalo nzuri na lina changamoto zake. Changamoto zake ni za kibinadamu kama binadamu wengine walivyo. Lakini kikubwa zaidi, sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tuliliangalia kundi hili kwenye kuwakusanya ili wawe wamoja. Kundi hili ni wazazi, ni mama zetu, ni watoto wetu. Lakini kundi hili vile vile mimi na wewe tunaweza tukawa muda wowote kama wao. Maana hatujui ya Mungu amepanga nini. Kwa hiyo kundi hili lilibaki, liliachwa. Lilivyoachwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan aliliangalia kwa jicho la kulia na kwa vitendo zaidi. Ndugu zangu, kundi hili ni kundi ambalo kuna muda mwingine linapopata mtoto mlemavu, ni ukweli usiofichika, wazazi wanakimbia, hususan mtoto wa kiume akizaa na binti ambaye akapata mtoto wa mlemavu anakimbia. Kwa hiyo thamani kubwa anaachiwa mama. Mtoto wa kike anabeba mtoto wake kichwani, anatembea naye.